Nimefika katika eneo hili la hifadhi ya msitu wa Makere Kusini kutembelea eneo hili na kukagua shughuli za upandaji miti ambazo zimeanza rasmi mwaka huu katika shamba hili. Hili ni shamba jipya ambalo tumeamua kupanda miti kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaokoa hifadhi hii ambayo kwa miaka mingi iliharibiwa kwa shughuli za kilimo. Eneo hili lina takriban hekta 64,000, lakini takriban nusu ya eneo hili imeharibiwa kwa shughuli za kilimo iliyotokana na kilimo kilichoendeshwa katika maeneo haya kwa muda mrefu sana. Kama mnavyofahamu, wilaya ya Kasulu ni moja ya wilaya ambazo zina makambi ya wakimbizi walioingia nchini kuanzia miaka ya 64, 74 na pia wameendelea kuingia katika miaka karibuni. Tuna takriban wakimbizi 130,000 katika maeneo ya makambi ya wakimbizi katika wilaya hii. Na wakimbizi hawa pamoja na wananchi wamekuwa wakifanya shughuli za kilimo katika eneo hili. Sasa sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeamua kutafuta suluhu ya changamoto ya uhifadhi wa mazingira katika msitu huu. Huu ni msitu muhimu sana ambao maji yanayotoka katika eneo hili yanakwenda mto Malagarasi na baadaye kuingia ziwa Tanganyika. Sasa tumeona tuokoe mazingira ya msitu huu kwa kupanda miti ya aina mbalimbali. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwepo muda mwingi katika msitu huu, kwa sababu haya ni maeneo pia strategia ya ulinzi na usalama wa taifa letu, kwa sababu ni maeneo ya mpakani, yana mwingiliano na wageni. Sasa sisi kama jeshi la uhifadhi tumeona tufanye shughuli ambazo zitatufanya kuendelea kuwa eneo hili muda mrefu na kuhakikisha kwamba tunashiriki katika ulinzi wa taifa letu. Lakini pili, tutoe malighafi mbadala wa misitu yetu ya hifadhi ya misitu ya asili, kwa sababu ukizingatia maeneo haya wakimbizi wengi wanapata mahitaji ya kuni. Sasa sisi tutafanya kilimo ambacho ni cha kibiashara katika eneo hili. Kilimo hiki kitasaidia upatikanaji wa kuni na malighafi nyingine, na hivyo makambi ya wakimbizi yanayotegemea misitu ya asili yatakuwa sasa yanaweza kupata kuni katika eneo ambalo limekuzwa kwa minajili ya kutoa bidhaa hizi katika hali ya uendelevu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kazi hii ya upandaji miti hapa imeanza, na mwaka huu tutapanda takriban hekta 260 na tutaendelea kuongeza upandaji miaka inayokaribia kwa miaka ya mbele. Na miti inayopandwa hapa kwa mwaka huu tumeanza na miti hii ya misindano kwa jina la Kiswahili maarufu, lakini jina la kitaalamu ni Pinus caribaea. Ni miti ambayo inastawi katika ukanda huu ambao wa joto, na tunaamini kwamba itakuwa kwa kasi, na katika kipindi cha muda mfupi tutapata malighafi ya kutosha kukidhi mahitaji ya malighafi katika eneo hili. Upandaji huu unashirikisha wananchi, kwa hiyo tunaamini pia kwamba ushirikishaji wa wananchi hawa, kwa sababu wanapata ajira, watakuwa na mchango mkubwa sana katika kuhifadhi msitu huu. Tunaomba ushirikiano wa wananchi, na tunashukuru sana viongozi wetu wa wilaya ambao wameendelea kutusupport katika kusimamia misitu katika ukanda huu. Kwa kweli kazi nzuri inafanywa katika wilaya hii ya Kasulu. Namshukuru sana Mheshimiwa DC Kanali Simon Anange, afanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na TFS kuhakikisha kwamba msitu huu unakuwa salama na wananchi wanatoa ushirikiano. Changamoto za maeneo haya kwa kweli sehemu kubwa ni kilimo. Ukizingatia kwamba makambi mengi yana wakimbizi ambao muda mwingi wanakuwa hawana shughuli za kufanya, basi wamekuwa wakiingia katika maeneo haya na kufanya uvunaji usiozingatia sheria, ufugaji pia wamekuwa wakishiriki kwenye misitu yetu, kilimo ambacho pia hakizingatii taratibu kinaingia hapa kwenye maeneo ya hifadhi. Ni changamoto ambazo tunapambana nazo. Lakini kubwa zaidi kumekuwa pia na wakati fulani tunakuta kilimo cha madawa ya kulevya humu, hususan bangi, jambo ambalo kiusalama na kiafya haliruhusiwi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunapambana nazo, na lengo hasa la kuwa na mradi kama huu ni kuhakikisha kwamba matukio hayo yote ya kihalifu tunayazuia sisi kama jeshi la uhifadhi, ili kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania wenzangu kwamba misitu hii ni rasilimali za taifa, ni mali yetu, ina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu kimazingira, lakini kiuchumi. Waendelee kuilinda misitu yetu, washiriki katika mradi huu mkubwa ambao tunauleta katika ukanda huu ili wapatie ajira, lakini wapatie pia malighafi mbadala kwa misitu ya asili ambayo kwa kiasi kubwa imeharibiwa katika eneo hili.
Ni mwanafunzi kutoka chuo cha misitu Olmotonyi Arusha. Nipo diploma ya pili mwaka wa tatu. Tumekuja katika shamba hili kwa ajili ya field na tuko katika zoezi la kupanda miti na kuanzisha shamba jipya hili. Najifunza mengi jinsi ya kuhifadhi, kutunza hii miti na kuweza kuipanda katika sehemu hizi ambazo zimewekwa haya mashimo, jinsi gani ya kupanda miti Na jinsi gani unaweza kuweka mti ukawa bora na ukaweza kuota katika afya njema. Mti unaopandwa ambao tunaipanda ni aina ya Pinus, inaitwa Pinus Caribbean, ambayo ina matumizi mbalimbali kama matumizi ya mbao ambayo inaweza kutumika kujengea na vitu vingine mbalimbali.
Nipo hapa pamoja na wahifadhi wenzangu, tunashiriki katika upandaji miti katika msitu huu wa Makere Kusini, na kazi inaendelea vizuri. Ni matarajio yetu kwamba tutamaliza kwa wakati na kazi itafanyika vizuri, na hivyo tutaweza kukidhi haja ya mahitaji ya mazao ya misitu katika wilaya hii ya Kasulu pamoja na maeneo mengine ya jirani.
Tumetembelea eneo hili kuona maendeleo yanayofanyika hapa, hususani kwenye kubadilisha mfumo uliokuwepo wa msitu wa asili kuwa msitu wa serikali, na lengo ni kuangalia jinsi gani ambavyo Mfuko wa Misitu Tanzania unaweza ukashirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kuhakikisha kwamba hili lengo la kuanzisha msitu wa kupandwa katika eneo hili ili kupunguza uharibifu kwenye misitu ya asili na utegemezi wa miti ya asili kwenye matumizi mbalimbali linafanikiwa.
Na upandaji wa miti hii ndio umeanza. Hapa tulipo tuko ni compartment moja ambayo ina hekta 46. Tunatarajia kupanda miche 61,000. Kazi hii imeanza juzi, upandaji ipo kama asilimia 30. Miche ambayo itafika ni miche 300,000. Tunatarajia ndani ya wiki 2 kuanzia sasa upandaji utakuwa umekamilika.